Watoto ni muhimu sana katika taifa lolote, kwani watoto ndio wanaotarajiwa kuunda taifa la kesho. Hata hivyo, watoto hasa wale walio chini ya miaka 5 ni rahisi kupatwa na matatizo yanayotokana na lishe duni pamoja na kushambuliwa na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza ambayo yanaweza kuzuilika. Daktari bingwa wa magonjwa ya watoto Dr. Augustine Massawe anasema ili kupata mtoto mwenye afya na siha njema ni lazima mwanamke anayetarajia kubeba mimba awe na afya njema na pia awe na umri unaofaa kubeba mimba.
Awali ya yote, mama anataka kuwa na mtoto anapozaliwa awe na afya nzuri, lazima afya yake kwanza iwe nzuri. Ya pili, na umri wake pia umeshafika wakati wa kujifungua, kwa sababu mama anatangulia kuwa na mimba akiwa mchanga. Kwa mfano, wamama wengi wanakuwa na mimba wakiwa bado ni watoto wadogo, miaka 15, 16. Hii ni hatari kwa sababu yuko kwenye hatari ya kuwa na mtoto mdogo kwa umri na pia mdogo kwa uzito. Na hasa hawa watoto wanazaliwa njiti hapa Tanzania, wengi wanatokana na mama ambaye amekuwa na umri mdogo wa kutunga mimba. Kitu kingine ambacho watu wengi hawajui, mama kabla hajaanza kutunga mimba ni lazima afya yake iwe nzuri kiasi ambacho madaktari wanaweza kumshauri sasa, uko tayari kufanya nini? Kuendelea na mpango wa kuweza kutunga mimba na uweze kuzaa mtoto mzuri ambaye mwenyewe utapata matatizo wakati ukiwa mjamzito na pia wakati wa kujifungua, na mtoto akizaliwa anazaliwa na afya njema.
Dr. Massawe anasema suala la kubeba mimba ni lazima liwe kwenye mpango wa mwanamme na mwanamke wanaotarajia kupata mtoto na kamwe lisiwe suala la bahati mbaya au kushtukiza.
Kuwa mjamzito lini na kweli achukue afya yake.
Amezitaja athari kadhaa za kupata mimba katika umri wa chini ya miaka 18 ambazo ni pamoja na kupata mtoto mwenye uzito mdogo au kujifungua mtoto njiti.
Ili mama awe mjamzito ni muhimu awe amepangilia yeye na mume wake wakati wa kuwa mjamzito. Mara nyingi wamama wengi wanakuwa wajawazito bila kupangilia. Kwa mfano, kuna mama ambao wanakuwa na afya duni, kwa hiyo anapotunga mimba anahatarisha hatari ya kuwa na mtoto mchanga au akafia hata tumboni. Sababu moja kubwa ya watoto ambao wanazaliwa na upungufu wa uzito ni wale mama ambao wengine wana upungufu wa damu ambayo hasa unasababishwa na upungufu wa madini ya chuma. Lugha ya kiutaalamu tunaita iron deficiency. Kwa hiyo hawa wakiwa na hiyo upungufu wa damu wana hatari ya kuzaa watoto wachanga ambao wana uzito mdogo, na pia sio hivyo tu, wanazaliwa kabla siku zao hazijafika.
Daktari huyo bingwa wa magonjwa ya watoto pia amezungumzia tatizo la mtoto kuzaliwa na kidonda mgongoni, yaani spina bifida, na pia kuzaliwa na kichwa kikubwa ambavyo hutokana na mwanamke kubeba mimba kabla ya kupimwa na kuhakikisha anayo madini ya chuma ya kutosha.
Kwa hapa Tanzania imegundulika kwamba kupata spina bifida, yaani kidonda mgongoni, na hivi vidonda hivi vinasababisha mtoto miguu yake hawezi kutembea miaka yote hata baada ya kuzaliwa, lazima atembee kwa wheelchair. Pia inasababisha mtoto kuwa na kichwa kikubwa, yaani hydrocephalus. Kwa hiyo mama ambaye ana folic acid deficiency, yaani upungufu wa vitamin ya folic acid, inasababisha mtoto kuzaliwa na kidonda mgongoni au kuwa na kichwa kikubwa wakati anapozaliwa, na hii inaleta matatizo sana kumlelea mtoto. Pili, kuna mama ambao wanakuwa na shida ya upungufu wa madini ya chuma ambayo inaleta upungufu wa damu, yaani anemia. Wamama wengi ambao wana anemia kabla hajatunga mimba na baada ya kuwa mjamzito, anaweza kuleta matatizo ya mtoto kutokuwa vizuri tumboni na ikasababisha mtoto kutoka mapema kabla ya zile wiki 40 za kuzaliwa. Na watoto wa namna hii wanakuwa na matatizo ya watoto ambao wamezaliwa njiti.
Kuna matatizo mengine pia maana mama anaweza kupata kabla hajatunga mimba na wakati akiwa mjamzito pia. Kwa mfano ugonjwa wa blood pressure kupanda, ugonjwa wa diabetes, kama hazitibiwi vizuri during wakati akiwa mjamzito inaweza kuleta matatizo kwa mtoto anazaliwa. Kwa hiyo ni vizuri jamii ikajua kwamba mama yote ambaye anatarajia kuwa mjamzito lazima apange atakuwa mjamzito lini, na kweli achekiwe afya yake kama ni nzuri kabla hajaingia kwenye safari ya kuwa mjamzito ili aweze kuzaa mtoto mwenye afya nzuri anapozaliwa.
Afya njema ya mtoto inategemea uamuzi sahihi wa wazazi kabla ya kuamua kubeba mimba kwa kuzingatia vigezo vya umri na afya ya mama. Ili uweze kupata ufahamu kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya na ustawi wa mtoto kutoka kwa madaktari bingwa wa watoto, tafadhali bofya neno subscribe halafu bonyeza alama ya kengele.